Havina macho. Mnaposikia wakimbizi wa Rwanda, na mimi familia yangu nimeishi maisha kama mkimbizi, mtu niliyependwa. Wakati nafika Isanga, walishangilia kweli kweli. Nakumbuka mama mmoja ni marehemu sasa, aitwa Kareja, aliimba wimbo baba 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 huyo baba baba huyo amevaa suti, suti nzuri. Kweli nilivaa suti, kaunda suti, lakini kuondoka vita, niliondoka nikibeba vyombo kwenye baskeli kwenda nako kwenda. Ilitutesa, lakini hatukuwa na namna ya kufanya. Lakini Mungu ashukuriwe kwa maombi yenu. Mlipokuwa mnasikia huko kwenye madhehebu yenu huko, mlikuwa mnatuombea. Ndio maana tumesimama. Ndio maana mwanzoni nimesema sasa najisikia mchungaji wa wote. Popote unionapo niambie Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepita katika hilo. Familia yangu sasa ilikuwa haipo. Sasa nafikiri kwa sasa na mimi sasa nitakuwa na familia. Nipongeze jamani, mnipongeze. Sasa pamoja kwamba muda ni mrefu umepita, lakini wao ni watu wazima, watu wa salamu. Nitaanza na watoto. Nianze baba yake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kama alivyosema kaka yangu, kwa niaba ya familia yetu ya kina Mlungu, mimi ni mdogo wao wa mwisho. Hili jambo lilitupa shida sana. Huyu ni kaka yetu, ni kama baba yetu tunayemtegemea kwa familia. Alipopata msukosuko kama huu, familia na ukoo wetu haukaa vizuri. Mimi nakaa mjini hapa, lakini ndugu zangu na kaka zangu wengine wako Ileje. Mimi na yeye tulikuwa tunakuja, naenda namtia moyo. Nikamuuliza, kaka, uko upande gani? Akasema niko upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru mashujaa wa Isanga. Narudia, nichukue nafasi kuwashukuru mashujaa kina mama wa Isanga, mashujaa kina baba wa Isanga kwa msimamo mkubwa ambao mmeuonyesha ili kumwaibisha adui, ili ajue kwamba Mungu yupo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndipo unapompiga teke chura, ndipo unapomwongezea hatua nyingine. Jamani, haleluya. Manake walipowapiga teke wameongezea hatua nyingine. Sasa kanisa lenu ni la Afrika Mashariki. Lilikuwa la Tanzania, sasa imeongezeka Afrika Mashariki. Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya familia tunaunga mkono asilimia zote 100. Baba mchungaji, tuko pamoja na wewe. Sasa nikiwa nyumbani wewe ni kaka, sasa hapa ni mchungaji. Baba mchungaji, tuko pamoja na wewe, na mimi nitakuja mara kadhaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasali kanisa la Pentekosti Mlima Mtakatifu, niko pale Sai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni mwanafunzi wa Biblia.
Na nafasi nyingine amesahau tu. Ukiona ninapendeza, suti inapendeza, ni huyo hapa. Kabisa. Nashukuru sana. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Nashindwa kuongea. Niliposikia baba anateseka, inaumiza. Nimefika nimemwona baba leo, nimeshindwa hata kusema shikamoo. Naumia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninawapenda. Hata nilipoondoka kule nilikuwa siendi kanisani. Nipo tu mpaka hivi leo. Lakini niliposikia ibada inaanza nimekuja. Tuko pamoja. Niwashukuru wote mliomtia mchungaji nguvu. Mlimpa ujasiri. Mimi ni jasiri sana. Nimeishi miaka 10 peke yangu akiwa uinjilisti na uchungaji. Lakini sikusikia mchungaji au mwinjilisti amefukuzwa Akiwa madhabahuni amevaa joho. Siku alipokuwa anashushwa madhabahuni nilikuwepo. Mzee wangu Mwaikuka alilalamika sana. Mzee wangu Sakafu alinung'unika sana. Nilikuwepo. Tangu siku hiyo ujasiri wangu uliisha. Nikasema Isanga sasa basi. Mungu kuna siku taitasali tena. Na leo nimesali tena. Mimi niko Tunduma. Ibada iko kama hivi hapo barabarani. Mimi niko kama hapo. Lakini sijawahi gusa. Sijawahi gusa. Wananiuliza, nasema nimekuja kuandaa ustafu. Wakisema mbona uko hapa, nasema nimekuja kuandaa kufukia mashimo kwenye nyumba yangu kwa ajili ya kustaafu. Ndio jibu nililo nalo. Mungu awabariki.
Kwa ujumla wake tuwashukuru sana sana. Tunajikaza. Kama askari wa Yesu huwezi kulia, lakini nafika mahali unalia. Hata Yesu alilia hapo kidogo. Aliulilia mji wa Yerusalemu, si ndio? Kwa uvumilivu unafika mwisho unakosekana. Lakini washukuru wote. Kwa mara mwisho kabisa nashukuru sana familia ya Mzee Mlai. Yuko pale Mama Mlai. Alipakia vyombo usiku na saa 5, mmewahi kusikia wanapakia vyombo usiku sijui. Lakini yuko pale. Na washukuru wote kwa pamoja. Siwezi kutaja majina yenu wote kwa pamoja. Lakini muone tu kwamba kusema hivi wote na washukuru. Mmeendelea kutuombea na ndio maana tunasimama. Kiongozi wa mtaa amesema safari inaendelea, bado ipo.